Asante, usiache kusubscribe channel yetu ya Ustadh Shafii Online TV uendelee kupata vitu vizuri zaidi. Leo tupo na Dr. Hudi Hudi, kijana aliyetoka katika mishipa ya wasiokuwa Waislamu, lakini wallahi amesoma dini, sio katika watu ambao wamekuja kujipweteka. Amesoma dini na nimefanya naye kazi kubwa sana za midaharo mbalimbali, nimefanya naye kazi kubwa sana za kutangaza dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, na mshukuru Allah, lakini pia na ndugu yangu la akhi Ustadh Shafi Shomari Pango kwa kupata mwaliko huu na kuwa hadhiri hapa. Ni sehemu ya mahaba katika kufahamishana na kuelimishana juu ya masala ya khairi inshallah. Kama alivyotangulia kusema ndugu yangu hapa Ustadh Shafi Shomari Pango, historia yangu mimi binafsi huwa sipendelei sana kuizungumza au kuonyesha kama nina tija kubwa sana kwenye maisha yangu, ila huwa namshukuru Allah kwa kuniongoza. Mayahdihillah fahuwa almuhtadi, aliongozwa na Allah huyo kaongoka, na aloachwa na Allah akapotea, falan tajida lahu waliya murshida, hatopatikana rafiki wa kumuongoza. Kwa mimi huwa namshukuru Allah kwa kuniongoza. Mama yangu hivi sasa ni mchungaji wa kanisa, mama yangu mzazi, mimi ni first born wake, ila alhamdulillah baba yangu ni Muislamu kwa sasa, na mdogo wangu mmoja katika familia pia nimebahatika kumuingiza katika Uislamu. Walobakia mama yangu na wadogo zangu wengine wote ni Wakristo, na mama ni bado mchungaji. Na mimi baada ya kuiona nuru ya Uislamu, namshukuru Jalal, nilipokelewa mikononi mwa Waislamu ambao waliniambia kwamba katika Uislamu ili uelewe dini lazima usome, lazima ukae ujifunze. Kwa kutoka wakati ule nilikaa darasani nikajifunza, na ndio maana mpaka hivi sasa sipendi kujivunia Ukristo zamani, sipendi kujivunia kwa sababu katika Uislamu nimesoma kwamba Uislamu ndio dini bora ya kujivunia nayo. Lakini jambo lingine la pili ni kwamba nimekuwa na sawa na Waislamu wengine ambao wamezaliwa katika Uislamu, kwa sababu nilianza kujifunza kutoka moja. Na moja ya mambo yaliyonivutia zaidi kujifunza katika Uislamu, nimejifunza mambo mengi actually, lakini moja ya mambo ambayo yalinivutia kuweza kujifunza ni suala la tiba. Yaani suala la tiba kwa maana ya kufahamu namna ya kutibia mwili. Nilijifunza kaida moja kwa Imamu Shafi rahimahullah akisema elimu ni matawi mawili. Ya kwanza kabisa ni elimu ya dini kwa ajili ya kujifunza kufahamu dini na kumjua Mola wako, na elimu ya tiba kwa ajili ya kujifunza maradhi, tiba zake na dawa zake kuusaidia mwili. Mamia ya watu leo hii wanateseka na kutaabika kwa sababu ya maradhi, na wengine yamekosa tiba, wameshindwa namna gani ya kuweza kutatua changamoto ambazo zinawakabili katika maisha yao. Kwa hivyo, kwa kupewa nafasi hii na al-akhi ndugu yangu Ustadh Shafi Shomari Pango, nataka kuitumia vizuri kwa dakika chache kukuelewesha wewe mtazamaji juu ya maradhi ambayo huenda yakawa yanakusumbua hivi sasa, na pengine kwa namna moja ama nyingine umekosa tiba au umehangaika lakini tiba yake hujafanikiwa. Kwa hiyo katika muda huu wangu pia nitakupa zawadi au nitakutajia au nitakuambia kitu ambacho cha thamani zaidi kuwahi kukipata katika maisha yako, ambaye hapa tumekuandalia biidhnillahi taala, ukifanikiwa kukipata na Allah subhanahu wa taala atakufanyia wepesi. Kitu cha kwanza ninachotaka ukifahamu ndugu yangu ni kwamba kushughulika na masuala ya tiba hii ni fani yenye ilmu ndani yake, inataka mtu asome, ajue, afahamu. Ingawa sasa hivi watu wengi sana wameibuka na kutafuta tiba, kutafuta namna ya kutibia watu maradhi, lakini wakawa hawana maarifa nayo. Kwa elimu ya tiba au tiba inataka maarifa, tiba inataka elimu, tiba inataka ujuzi. Ili uweze kumtibia mtu maradhi aliyokuwa nayo, unalazimika kuwa na maarifa. Maarifa na vitu viwili. Kitu cha kwanza, lazima uwe na maarifa na ule ugonjwa ambao mtu unamsumbua. Maana bila kujua ugonjwa ambao mtu unamsumbua, kamwe huwezi kumtibia mtu. Lazima uwe unajua ugonjwa, na ugonjwa haufahamiki juu juu tu. Unalazimika mtu akae darasani, ajifunze, asome, afahamu sababu ya maradhi, dalili zake, inasababishwa na kitu gani. Alafu jambo la pili, mtu awe na elimu ya tiba. Sasa elimu ya dawa, kwamba dawa hii ni dawa gani? Je, inatumika kwa maradhi haya au haitumiki? Inatumika kwa ajili ya kitu gani au haitumiki hivi? Kwa hiyo kiufupi utagundua kwamba ili uweze kutibia mtu ni lazima uwe na elimu. Lazima uwe na elimu. Kuna kitu kimoja nikiseme kabla sijaanza kuzungumzia uchawi wa maradhi na kukutajia zawadi ambayo Itakuwa muhimu ya thamani kwako. Kuna watu huwa wanasema kwamba swala la tiba na kusaidia watu wakati fulani linahitaji karama tu. Karama wakiwa wanamaanisha ukaribu baina ya mja na Mola wake, ukaribu ambao unamfanya Mwenyezi Mungu anamtunuku yule mja kipawa cha kusaidia watu. Nilisoma kaida moja kwa Imamu Shafi, anasema mayuridu, nadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Imam Shafi alinukuu, mayuridu Allah bihi khaira yufaqihuhu fi din. Mwenyezi Mungu akimtakia mtu kheri huwa anampa ufahamu kwenye dini. Hicho kitu cha kwanza kabisa, Mungu akikupendelea kheri wewe katika hii dunia na akhera yako, lazima akupe ufahamu katika dini. Kwa ukijikuta ufahamu wako kwenye dini ni mdogo, jua bado hujapendelewa kheri. Hilo lazima ufahamu, kwa sababu kheri hasa kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupewa ufahamu katika dini. Na dini na katika elimu ni kama hivyo nilivyotangulia kusema. Imamu Shafi anasema elimu ina matawi mawili. Tawi la kwanza ni elimu ya dini, kujifunza kujua kuhusu Mola wako na ibada, na jambo la pili ni elimu ya tiba, kujua kuhusu mwili wako. Na ndio maana leo kuna vitabu kama Twibu Nabawi, vipi alikuwa Mtume sala salam akitibia na namna nyingine mbalimbali. Kwa hivyo nifunge maelezo haya kwa kusema kwamba elimu ya tiba inahitaji maarifa, inahitaji elimu, na ndio haya maarifa machache nataka uyasikilize insha Allahu taala, nikishirikiana na ndugu yangu Abul Akhi Ustadh Shafi ambaye amenialika hapa ili tupate kwa pamoja kukufahamisha juu ya maradhi ambayo yanakusumbua katika mwili wako. Ustadh Shafi, kuna hoja nataka nivunje kidogo kabla sijaingia hapa. Watu wengi huwa wanaamini kwamba maradhi ya kishaitani hayaonekani hospitali. Lakini nataka niwaambie si kweli. Maradhi ya kishaitani yanaonekana hospitali, lakini kuna vitu viwili vinatofautisha kati ya yale maradhi ya kibiolojia pamoja na uchawi. Sababu, kitu cha kwanza ni kwamba daktari anakuwa haoni sababu na chanzo cha yale maradhi, lakini anaweza kuyaona yale maradhi. Ni kama vile mtu apati uzazi, akienda hospitali atambua mirija ya uzazi imeziba, sivyo? Daktari kaona mirija ya uzazi imeziba, lakini hawezi kujua nini kilichozifanya ile mirija ya uzazi ikafanya nini, ikaweza kuziba, kumbe ni uchawi umehusika. Mtu anaweza kuugua pressure, akaenda hospitali akapimwa akakuta na pressure. Kwa mtu akiambiwa ni pressure umepimwa, anasema uchawi hauhusiki hapa. Kumbe wakati fulani uchawi unaweza ukahusika kusababisha maradhi ya pressure, vidonda vya tumbo. Kuna watu wanateseka miaka 15. Unajua katika yale critical disease vidonda vya tumbo havipo, Yale maradhi sugu. Hamna vidonda vya tumbo. Hakuna mambo ya pressure, yako maradhi mengine kabisa. Wai haya yamekuwa maradhi sugu, yanasababishwa na uchawi, kwa maelezo ambayo nitakwenda kuyatoa. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa aidha ni maradhi ya pressure, ninaomba unisikilize. Usiseme tu kwamba ni hospitali inaonekana imepanda imeshuka. Hapana, nisikilize utaelewa. Wengi wanasumbuliwa na pressure za kichawi. Maradhi haya mpaka ukimwi mengine yapo yanasumbuliwa, ni sababu zake ni uchawi. Maradhi haya vidonda vya tumbo yako mengine sababu zake ni uchawi. Maradhi haya kuumwa, hata malaria ile unaumwa wiki moja mbili, ukipima una malaria. Ukija nyumbani unajitibia, unakaa wiki mbili tatu una malaria. Ili pia inaweza kusababishwa na uchawi, kwa maelezo ambayo nitakaweza kuyatoa. Kwanza kabisa ndugu yangu, unatakiwa fahamu asilimia kubwa uchawi unatokana na uadui. Yaani ili maradhi ya kusibu yanatokana na uadui. Uadui ndio unaopelekea kufanya nini? Kusababishiana maradhi. Iko hadithi moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuha tahabbtum afshu salama bainakum. Mtume anasema hivi, hamwezi kuingia peponi mpaka muamini na hamwezi kuamini mpaka mpendane. Kisha akasema, je, nisikujuzeni juu ya jambo ambalo mkilifanya mtapendana? Afshu salama bainakum, takianeni amani baina yenu, toleaneni salamu baina yenu. Yani mimi nikutakia wewe amani, kukutakia wewe amani nikupendelee kheri, nikupendelee mazuri, ni dalili ya kuwa nakupenda, tutaingia peponi, kwa maana itatengeneza imani. Kinyume chake nisipokupenda na kutakia nini? Mabaya, si ndivyo?
Baya.
Nitakutia maradhi kwa sababu sikupendi, si ndivyo? Nisipokupenda nitakusababishia maradhi, nitaenda kwa mganga, nitafanya hivi. Kwa hiyo chuki ndio inaanza hapa na shida zinaanzia hapa. Ukirejea kwenye kisa cha Yusuf, Yusuf kaota ndoto, baba yake anabaini ni ndoto inaonyesha ushujaa na utukufu. Baadaye anamwambia mwanae, la taksusu ru'yaka ala ikhwatika, usiwaeleze ndugu zako ndoto. Unajua Yusufu kisha anasemaje Yaqub? Fayakidu laka kaida, watakufanyia uadui.
Kaida.
Yusuf alimuuliza baba yake, aladawata baina abnai anbiyai la, baba unazungumza uadui kwa watoto wa manabii, yani watoto wa nabii wa Allah wafanyiane uadui.
Anazungumza Yaqub, maneno yaliyonukuliwa katika Qur'an, inna shaitana lil insani aduwwun mubin, shaitani kwa mwanadamu ni adui mkubwa. Mantiki yake ni nini? Uadui huu unaweza ukasababishwa na ndugu wa karibu na jirani, jamaa, hata marafiki. Na experience yangu katika tiba inaonyesha 85% ya wagonjwa wa sasa wanasababishwa na ndugu zao ambao ni watu wa karibu, wasiowapendelea mambo ya kheri. Sasa mtu akiwa na uadui na wewe, kunakuwa na sababu ya uadui. Sasa anaweza kukusababishia maradhi kulingana na namna anavyotaka. Leo nitazungumzia sihirul amradhi, uchawi wa maradhi. Vipi mtu anateketea ndani kwa ndani, anaumwa, amesababishwa na uchawi na vitu gani? Kwanza kabisa, uchawi huu katika kuathiri umegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunaita dakhilia na sehemu ya pili tunaita kharijia. Mimi nitazungumzia dakhilia leo. Kharijia ni ule uchawi unafanya kazi nje ya mwili. Yaani unakuwa hauko ndani ya mwili, uko nje ya mwili. Na mara nyingi dalili zake ni pale mtu anakuta akiwa sehemu fulani ndo anakuwa hana amani, mpaka atoke ile sehemu ndo anakuwa na amani. Anafanywa kitu kipo nje ya mwili wake akiishi ndani ya mwili. Huu unaitwa ni kharijia. Alafu dakhilia ni ule uchawi unawekezwa ndani ya mwili. Yaani unatembea nao. Utakapokwenda uko nao, utakapokwenda uko nao. Na huu unaweza ukasababishwa na jini au uchawi wenyewe. Na tunaposema jini ya uchawi, hakuna tofauti, hakuna uwezekano wa kutenganisha uchawi na majini. Ila unaweza kutenganisha majini na uchawi. Kiswahili hiki Yaani huwezi kutenganisha uchawi na majini, ila uchawi. Kwa majini anaweza kujitegemea, lakini uchawi hauwezi kujitegemea. Kwa sababu uchawi ni amali ambayo inamkaribisha mtu kwa shaitani, yule jini. Kwa hiyo msaidizi wa uchawi ni jini. Hata mtu anapofanya dawa akapaa, huwa si yeye amepaa. Ni kuna jini amembeba yule. Katika jamii ya atayar, wale majini wenye mbawa wanapaa. Hata mtu anapoingia ndani ya nyumba ya mtu, si yeye ndo kaingia, si madawa tu. Kuna mila ametekeleza huku nyuma zilizomnasibisha yeye na yule shaitani. Shaitani akamsaidia yule jini, akamsaidia. Kwa hiyo uchawi wote una wakala wake inakuwa ni shaitani, unaitwa mahadimu sihiri. Sasa miongoni mwa aina mbaya za uchawi ambazo watu wanaweza kuzifanya katika nyakati za leo ni uchawi unaofanyika katika ghurfatu mudhlima, chumba chenye kiza. Mchawi anachokifanya, anachukua bukhulin kariha, anachukua fusho chafu au dawa ambazo ni zenye karaha, kisha anakwenda katika sehemu yenye kiza, alafu anakwenda kuchoma zile dawa. Wakati anachoma zile dawa ananuia. Moja ya vitu vitatu vinaweza kufanyika, inaweza kutumika aidha athari ya yule mtu kwa maana ya nguo zake au majina yake au sehemu aliyokaa au kukanyaga kwa maana ya unyayo wake. Inaweza vikatumika, vinateketezwa katika moto. Kisha mnuiaji ananuia, bana, mimi nataka huyu avurugikiwe na mambo yake. Sawa eh? Sasa ule uchawi baada ya muda mfupi utaondoka katika mfumo wa moshi, lakini ni sheitani mwakala yuko ndani ya ule uchawi. Anasafiri moja kwa moja kwenda katika mwili wa muhusika. Yule muhusika kama inakuwa imechaguliwa, imetumika vile vitu vitatu lakini mchawi anakuwa kakusudia ukaingie sehemu gani. Kama amekusudia ukaingia kwenye miguu, ina maana ule uchawi utakwenda sehemu utakaa, kisha akija akipita ule mtu atakanyaga. Lakini mara nyingi sana, asilimia kubwa wanaofanya sasa hivi wanatumia nywele. We utake usitake, watachukua nywele zako kama unalala bila dua. Zikishachukuliwa nywele, sasa ule uchawi utaondoka moja kwa moja, unakuja kwenye kichwa, unakuvaa kichwani. Ukishakuvaa kichwani, kwa nini unakuvaa kichwani? Ukikuvaa kichwani ule uchawi unakwenda kuharibu mfumo wa mwili wako wa ufahamu wote wa mwili. Kwa zile ogani tano za fahamu zile muhimu sana, kuhisi, kuona, kusikia, kutambua, kuonja, ama sivyo, hivi vyote vitakwenda kuathirika. Kitu cha kwanza ambacho kitaathirika kwa mtu ambaye amefanyiwa uchawi aina hii, baada ya kunyufahamu, ndio pale uoni wake utaanza kupungua, nuru ya macho inaanza kupungua. Wakati fulani anaona kiza mbele, lakini akipima macho sengine mzima. Anashauriwa, na mwisho daktari anamwambia tuvaa miwani, lakini kiasili daktari hakuona tatizo Nuru ya macho inaanza kupungua. Ukishaona hivi, ujue kwamba tayari uchawi ule umekuathiri. Lakini mbaya zaidi, mkusudiaji anakuwa hajakusudia wewe usione kitu mbele, anakusudia usione mambo yako mazuri yanayokufaa kwenye maisha yako. Yaani vile vitu vizuri usivione. Hata kama ni mfanyabiashara unakwenda kuchagua nguo, utachagua mbaya tu. Watu wako ambao unawadai hutowaona, na hata kama ukiwaona hutokumbuka kama unawadai, wanapaswa kukupatia. Yale mambo yote ya kheri, zile bahati zako katika maisha hutokutana nazo. Ndio unakuta mtu anapishana na bahati zake.
Anaenda huku biashara huku, kumbe huku leo mbaya, kule sehemu ndio nzuri. Anaenda hivi, mambo yanaharibika, kumbe tayari ufahamu wake wa macho, ufahamu wake umeathiriwa na nuru yake ya macho imepotezwa na ule uchawi. Hiyo ni sehemu ya kwanza, lazima athirike mtu huyo. Sehemu ya pili ni suala la ulimi. Ulimi unahusisha kuonja, unahusisha kuzungumza. Sawa? Sasa kuonja ndio maradhi. Mtu anaweza kuwa na maradhi ya kile atakachokula kwake hakina ladha. Lakini mbaya zaidi kuliko hili ambalo ndo mchawi amelikusudia, sio kula, ni kile utakachokizungumza kinachotoka kinywani mwako. Hapa Sheikh Shafi ndio inapotokea mtu kaposa au kaongea na binti vizuri, kijana wa kiume au wa kike, ameongea na mchumba, wataoana. Siku tu wasikutane wakaongea face to face, ana kwa ana, yale mahusiano yanakatika. Kwa nini? Harufu inayotoka katika kile kinywa inaenda kuingia kwenye ufahamu wa yule unayezungumza naye, ikienda inaenda kuchafua ubongo wake moja kwa moja. Mtu yule anabadilisha maamuzi. Mtu mmoja aliniletea kesi akaniambia, Sheikh Hudhud, mimi bwana nakopesha watu. Mtu nampigia simu, vipi nataka ile pesa yangu. Ananiambia njoo nyumbani uje uchukue 50,000. Naondoka na kwenda. Nikishafika pale anaishia kunipa 10,000, ananiambia nyingine nitakupa siku nyingine. Hii inatokeaje hii na wakati kanipigia simu kanihakikishia na kwenda kunipa pesa yangu? Namwambia tatizo lilikuja hapa. Uliponyanyuka ukaenda, ulipokutana naye, wakati unazungumza naye, harufu iliyotoka katika kinywa chako ya kichawi iliyotengenezwa imeathiri ufahamu wa yule mtu. Pale pale akaona hakuna haja, akakumbuka matatizo yake na akaona haina umuhimu wa kukulipa pesa yako yote, akakupatia kidogo. Kwa hiyo kama unazungumza na mtu unao katika relationship naye, mahusiano yanakufa. Ndio pale unashangaa mtu anaweza kwenda akakataa karibia na kuolewa kabisa, akakataa kuolewa. Mtu ameposwa lakini mwisho siku binti kakataa. Kumbe mlizungumza naye tu, ulipozungumza naye siku hiyo ambayo umeathirika, mahusiano yanakufa. Ndio mtu analalamika sasa, mimi mbona naongea na mabinti lakini muda wanakataa, wananikataa.
Anakufa.
Wananikataa kwa nini? Riski nayo na hivi nayo, kumbe ni aina ya uchawi. Hata biashara wa vijijini wanateseka sana na issue kama hizi. Mtu analima, anaandaa biashara, anatafuta mteja, wanakubaliana, wakikutana kwenye eneo la tukio biashara inakufa. Watu wengi wanauza viwanja Shashafi, wanauza nyumba, sivyo eh? Wanapangisha. Siku akikutana na mpangaji, mpangaji anaishia kuangalia chumba, anaondoka, harudi tena. Siku akikutana na mtu alikuja kununua eneo, wanapatana vizuri, akiondoka ule mnunuzi harudi tena. Kumbe ule ni uchawi upo ndani ya mwili, anatembea nao. Ule ulitengenezwa kwenye ufahamu tu, unaathiri ulimi.
Fahamu. Ambao umetumia nywele.
Au umetumika nywele tu. Na si lazima imetumika nywele, inaweza kutumika unyayo, inaweza kutumika chochote, lakini mkusudiaji alikusudia kwenye nywele apeleke kwenye fahamu.
Fahamu.
Ile lengo haribu completely ufahamu wako wote. Na matatizo mengi yanayotokana na kinywa ni mengi mno, na hata makosa. Unajua wanasema kwamba kuna mtu akikupa ushauri anakutia mkosi. Wapo watu wa design hiyo shehe. Akikupatia ushauri hata kama ametoa ushauri mzuri kiasi gani, ukiufanyia kazi tu umefeli. Wako watu wa design hiyo. Mtu kwenye familia anaonekana hana lolote. Baba ndo anaweza akarudi nyumbani, mke wake amsikii, watoto wake wanamdharau, akafikiri labda watoto wangu wanadharau, kumbe sio wanadharau, kuna uchawi kafanyiwa, hakuna anayemsikiliza. Mke anaweza kuwa ndani ya nyumba anampa mume wake ushauri mzuri utakayemfaa kwenye maisha yake, ni mume hasikilizi. Anasema mume wangu jeuri, mume wangu mwambie nini, hasikii, haelewi. Malasafi shadidi, kumbe mtu huyu amefanyiwa uchawi pasina kufahamu. Hawezi kusikika. Atamwambia mume wake shida zote, mume ataisha kutatua moja na uwezo nao. Tena huyu mwingine, mwanamke mwingine ndo anaweza kaachika. Kama mume anamthamini mwanamke kwa maneno mazuri, basi siku hiyo ndoa inakufa, kwa sababu mume akirudi nyumbani kila neno la mwanamke linakuwa bovu masikioni mwake. Wanawake wanakuja wengi wanasimulia ndoa nyingi zimeharibika, nakwambia mume wangu mimi hata nimshauri kitu gani? Alafu nikimshauri ushauri mzuri kabisa, akifanyia kazi unamfaa, lakini anaacha. Unaona? Hafanyi kazi. Nikimwambia mahitaji ya watoto ni mume wangu, nikimwambia kitu tunagombana. Nisimwambie jambo langu lolote. Wakati fulani ni huu uchawi ambao umewekwa ndani ya mwili wako, unatembea nao bila kufahamu. Na uzingatie kwamba hakuna anaweza kutoa zaidi ya Allah, na yule ambaye Allah amemjalia maarifa ya kujua aina hii ya uchawi iko hivi, dawa zake zichanganywe mchanganyo huu na huu na huu, kisha mtu huyu apewe akatumie namna moja mbili tatu, huyo ndio anaweza kupona kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini mtu kama hana maarifa ya tiba hawezi kutibia njia hii. Kwa sababu hii huwezi kujua tu mtaani, kwenye magazeti huwezi kuta kipeperushi mtu kaandika dalili hizi na mambo haya na taratibu haya. Sasa kwa sababu hata hii mimi ninavyozungumza anaweza kunufaika mtu ambaye ana matatizo lakini sio tabibu.
Tabibu akitaka nufaike na haya maelezo yangu arudi darasani kwenye darasa la tiba asome, kwa sababu kuna vitu siwezi kuvielezea, yeye ndo atavisoma. Lakini akichukua maelezo yangu ya juu akajifanya na maarifa ya matatizo haya, haiwezi kufaa. Ndio maana watu wengi wanatibiwa Shashafi alafu hawaponi, wanatibiwa alafu hawaponi.
Hawaponi.
Sawa eh? Kwa hiyo kinywa ni sehemu nyingine, lakini sehemu nyingine ni mfumo wake wa ngozi, mwili, kuhisi, kugusa na kuhisi.
Mwili.
Hii hapo ndio inapelekea sana kutota na matatizo ya ganzi mara kwa mara. Hii inakuwa na mambo kama matatu au manne. Jambo la kwanza ni ganzi katika sehemu za mwili, aidha iwe sehemu moja ya mwili au sehemu yote ya mwili, sehemu ya chini ya mwili au sehemu ya juu ya mwili.
Ya mwili.
Huu pia ni uchawi, unaenda kutengeneza ile ganzi katika mwili, au mtu saa ingine anahisi vitu vinatembea katika mwili, kwa maana unakuwa umeathiri damu.
Mwili umeathiri damu.
Mtu akikaa kidogo anahisi kuna kitu kinatembea kinatembea kinatembea, akiangalia hakuna, inakuwa imeathiri ule mfumo wa damu.
Tunatembea tembea.
Kwa hiyo imeingia kwenye damu, unafanya kusafiri, unazunguka, unafanya movement katika mwili. Lakini kwenye kuhisi sasa ndo kuna maradhi mengi. Kwenye kuhisi kuna ganzi, sawa sawa, kwenye issue ya ngozi kuna ganzi, kuna kuchoma choma. Kwa mtu anakuta mwili unachoma choma, au miguu mtu anakuambia nachoma kama mtu anachoma na misumari, au miguu kuwaka moto, au sehemu ya mwili kuwaka moto.
Mwili unachoma choma. Moto.
Lakini issue nyingine ipo kwenye tendo la ndoa. Kwenye tendo la ndoa hapa mwanamke anakuwa aidha apate hisia ya maumivu makali wakati wa tendo, aidha asihisi chochote wakati wa tendo, mume atakukuruka atakavyojitahidi, au hisia ziwe mbali. Mume anajitahidi, wewe mume akimaliza, mke ndo anaianza safari, bismillah. Mume kashafanya nini? Mume kashamaliza, hisia zinakuwa mbali. Alafu ajabu ni kwamba mume akishamaliza tena na harakati zake, mwanamke hisia zinamrejea. Kuna mwanamke anajisifia anasema mimi nakaa hata mwaka mzima sipati hiyo. Kiukweli kabisa wewe ni mgonjwa, kwa sababu hakuna mwanamke anaweza kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, kama sikosei, Bi Fatima alimuuliza kwamba anaweza kuishi muda gani mbali na mumewe. Sina kumbukumbu zaidi na hadithi hizi, lakini kama Mtume yule bi alizungumza nani? Alizungumza miezi hii, miezi mitatu. Sawa sawa. Hapo katolewa uhalali wa mwanamke kuomba talaka ikiwa atakaa mbali na mume wake kwa zaidi ya miezi 6 bila sababu za msingi. Anaruhusiwa kwenda kuomba talaka. Hii inamaanisha nini? Hakuna mwanamke anaweza kuvumilia zaidi ya miezi 6 bila kufanya tendo. Zaidi ya hapo lazima aanze kuathirika, apate matatizo kama atajitahidi kuvumilia. Ila huyo akijikuta hana hisia, aisee, huyo ajue na maradhi. Sheshafi, kanuni ziko hivi katika upande wa hisia la tendo. Mwanamume anapata hisia kwa kutazama, sio kufikiri.
Okay.
Mwanamke anapata hisia kwa kufikiri au kwa kupita muda fulani, tayari vitu vinaanza vinyo moja kwa moja.
Mwanaume anapata hisia kwa kuona,
Mwanaume yeye kwa kuona. Mwanaume asipokutana na mwanamke hata mwaka mzima, akisema hana hisia, hana hisia ni kitu cha kawaida.
na ndio maana akipita chuma barabarani mwanamume anastuka.
Anafeli. Na ndio hiyo anasema watu wa magari makubwa ni shida. Shida yao inakuja, anasafiri kwa muda mrefu. Sawa eh? Anakuwa hana issue ya mwanamke. Akienda akiweka kituo mahala, wanakuja sasa wanawake. Hapo mwanaume anashindwa kuvumilia kwa sababu hisia zake nyingi ni kwenye kutizama. Sawa shehe?
Unajua neno gumu hilo unazungumza hilo, kwamba mwanamme ili apate hisia kubwa, hisia zake zinatokana na kutazama, ila mwanamke kufikiria.
Tizama, aone. Mwanamke kufikiria. Ndio maana ukimfungia mwanaume kule ndani na mwanamke ukamfungia kule ndani, mwanamke atakuwa wa kwanza kutamani tendo la ndoa kabla ya mwanaume. Na ndio maana hata kwenye kupenda
Sio kama hatamani, yani tunasema kikubwa, yani kubwa, yani yale matamanio kuwa makubwa, ni kwa kuona.
matamanio kuwa makubwa ni kwa kuona, yani hisia anakuwa nazo, ila kuamsha zile hisia zinaamshwa na kuona.
Anakuwa na yes, kuamsha zile hisia kwa kuona.
Lakini mwanamke hata asipoona akifikiri.
Akifikiri tu hisia zinakuja.
Na ndio maana kanuni zinaonyesha mwanamume ndio anaweza kumtamani mwanamke aliyoko mbele yake hata kama hajampenda. Sawa eh? Kwa kumuona akamtamani. Lakini mwanamke anaweza akamuona mwanaume maungo yake yote na hisia zake zikawa kwa yule mwanaume anayempenda tu.
Asante, sawa, ndio hivyo kabisa.
Sivyo sivyo? Sasa ukimkuta mwanamke yeye anakwambia mimi naweza kukaa muda mrefu bila kuhisi, bila kutenda, huyu ni mgonjwa.
Tendo la ndoa.
Yeye anajiona mzima, lakini ukweli kabisa ni mgonjwa. Na ugonjwa huu ni ugonjwa mbaya kwa sababu ni ugonjwa ambao unaweza ukasababisha pia mkosi. Utendaji wake wa maarifa wa kawaida unapotea. Mwanamke anaendeshwa na zile estradiol hormones, hormones za kike, ndio kiwango kikubwa.
Mwanaume ana zile progesterone hormones, hormones za kiume.
Mm.
Kawaida mwanamke ana kiwango kidogo cha homoni za kiume, ana kiwango kikubwa cha homoni za kike.
Mm.
Mwanamume ana kiwango kidogo cha homoni za kike, alafu ana kiwango kikubwa cha homoni za kiume, mwanaume huyo.
Mm.
Sasa kunapotokea ishu katika mwili wa mwanamke wa kukosa hisia, hiyo imesababishwa na uchawi na nini?
Mm.
Kitendo kile kitapelekea kiwango cha homoni za kike kipungue, alafu kiwango cha homoni za kiume kiongezeke. Mapigo ya mwanamke yanabadilika, anajiona ana akili sana, ana uwezo mkubwa wa kufikiri kuliko mwanaume.
Mm. Mm.
Sawa sawa, midundo, miondoko itabadilika. Umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa nini?
Nakuelewa.
Ile hali yake ya kike imepotea, inakuja hali ya kiume
Imekuja hali ya kiume kwa sababu ya tatizo hili.
kwa sababu ya tatizo hili.
Ndio maana Mtume akasema waozesheni watoto wenu, waozesheni.
Naam, wakishabaleghe tu waozesheni. Na mtoto wa kiume ni shida inakuja hapo hapo kama akiwa na shida ya hisia.
Allah. Mm.
Sasa mwanamume atajipima hisia zake pale anapokutana na mwanamke, sio anapokuwa nje ya mwanamke.
Mm. Zikoje?
Anaweza kujipima hata anapokuwa nje ya mwanaume, kwamba je, ana uwezo kukaa kwa muda gani?
Nje. Mm.
Akigundua anamaliza miezi 6 hafikiri, yeye ni mgonjwa.
Mm.
Lakini mwanamume anajipima pale atakapokutana na mkewe, je, hisia zake ziko? Akigundua hakuna, hashtuki, huyo ni mgonjwa.
Mm. Ni mgonjwa.
Na kama ni mgonjwa, so mambo yanaweza kubadilika.
Mm.
Yanaweza kubadilika kwa kawaida. Homoni za mwanaume zikishaanza kubadilika, kitaalamu zile za kike zinaanza kupanda.
Oh.
Zikishaanza kupanda, nini kinatokea shehe?
Mm.
Mwanaume utakuta anapenda kukaa na watoto wa kike, ndio stori zake, ndio mambo yake.
Oh. Jue Sheikh Hudi hilo somo zito sana.
Lakini uchawi wakati fulani, si kila shogo nimeona mtaani alipenda, walisababishiwa wengine uchawi makusudi, waliharibiwa kwa kufanyiwa uchawi.
Mm. Mm.
Walifanyiwa uchawi, zile hali na hisia zikaharibika, mtu akaanza kutamani.
Ngoja kwanza, hebu rudi kwanza hapa. Mwanamume anapokosa tendo la ndoa, zile hisia kwa kutazama ule kwa muda mrefu, labda zinapanda nini?
Vizuri sana. Homoni za kike na za kiume, kuna kitu wataalamu wenyewe masuala ya biolojia wanasema kuna kubalance kwa hormones.
Ndiyo.
Kubalance kwa hormones maana yake mwanamke awe na kiwango stahiki cha homoni ambacho homoni za kike ni nyingi kuliko za kiume.
Ndiyo. Sawa.
Mwanamume awe na kiwango stahiki cha hormones ambazo kiwango kikubwa cha homoni ni homoni za kiume kwa mwanaume.
Mm. Za kike kwa mwanaume.
Sasa inapotokea zikashuka, piga mfano wa mizani. Umeweka vitu huku na huku, mzigo huku unatakiwa kuwa mkubwa, si ndivyo?
Mm. Mm. Mm.
Ule mzigo mkubwa ukapungua, ina maana jiwe la upande wa pili lazima ndo litanyanyuka.
Asante.
Inamaanisha kwamba kama upande wa homoni za kiume utaanza kushuka, automatically za kike lazima taanza kupanda,
Ambazo zilikuwa kidogo kwa mwanaume, lakini kwa sababu za kiume zimepungua, za kike zinachukua nafasi.
ambazo zilikuwa kidogo kwa mwanaume, za kike zinaanza kupanda. Zikianza kuchukua nafasi, tabia za huyu mwanaume zinaanza kubadilika. Jambo la kwanza, anaanza kubadilika vipi? Mwanaume anaanza kukosa wivu. Na hii ni real. Wanaume wengi ambao hisia zao katika tendo ni ndogo, hata wivu wao unakuwa mdogo.
Mm.
Wao wanahisi labda ni kwa sababu yeye anajiona hawezi kumtimizia. Sawa sawa, eh? Lakini asilimia kubwa waliobahatika ni wachache ambao nakuta ana wivu mkali kwa sababu anajua hawezi.
Mm.
Lakini wengine wivu unafanya nini?
No, no.
Unapungua. Kwa nini wivu unapungua kwa yeye, kwa mwanamume?
Mm.
Unashindwa kupungua kwa sababu kuna muda yule mwanamke anakuwa sawa sawa tu. Kama unaweza kulala na mwanamke zaidi ya wiki 2 kitanda kimoja na hutamani kufanya naye kitu chochote, ina maana wewe na yeye mkilala mnakuwa pamoja, mnakuwa kitu kimoja.
Mm.
Sawa sawa, eh?
Mm. Sawa kabisa.
Mwanaume anaweza kuonekana na mapenzi na mke wake kwa kufanya mambo, kumsaidia baadhi ya mambo ya kike, kumbe wakati fulani si kwa sababu anampenda mke wake, basi kwa sababu hali yake ya kimaumbile, hali yake ya kihisia imeanza kujiona sawa na mwanamke.
Eh?
Yeah. Mwanamume anaweza kumsaidia mke wake wakati mwingine si kwa sababu eti anampenda mke wake, bali kwa sababu hali yake ya kihisia imeanza kumuonyesha kwamba vile ni vitu vya kawaida kwake.
Homoni za kiume zimeshapungua au zimebalance na zile za kike.
Homoni zake zimeshaanza kupungua. Ndiyo, mwanamume katika Uislamu anaweza kumsaidia mke wake kitu chochote kile pale, lakini atamsaidia imani ikiwa inamwambia na ule uume ukiwa unamwambia kwamba ninamsaidia mke wangu, hii sio jambo langu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini akishaamini kwamba ni sawa tu, ni kufanya sawa sawa tu, na akawa hawezi kuogopa mbele za watu, ni tatizo.
Kwa hiyo madhara ya homoni za kiume kushuka maanake ni kupanda zile za kike, na za kike zikipanda zinakwenda kubadili tabia ya wanaume.
Zile za kike lazima zipande. Tabia ya wanaume inabadilika,
Ndio unamkuta mtoto wa kiume anacheza na wanawake, mtoto wa kiume anapenda kukaa na kina mama,
acheza na wanawake, Mtoto wa kiume anajipikilisha na yeye kwa zama za leo, na yeye kuna watoto wa kike wanajipikilisha. Bado mdogo hapo ujue.
Bado mdogo.
Bado mdogo hapo, sawa eh? Na akisha kuwa mtu mzima inakuwa tatizo. Ndio maana nikakwambia si mashoga wote unaoona kwamba walipenda hii kitu.
Sawa.
Kuna msukumo uliwasukuma.
Na hii inawezekana ingine ni uchawi ambao unafanyika kwa kuhisi sasa.
Ni uchawi sana. Yes, mimi kwa upande wangu nazungumzia chanzo chake uchawi.
Uchawi
Kwamba kafanyiwa uchawi kikapunguza ile kitu. Ingawa hii inaweza kupunguza hata na vyakula na mambo mengine.
na vyako lakini leo tunazungumzia huu uchawi.
Sawa sawa. Leo mimi tunazungumzia uchawi ambaye ni sihrul amradh, na mchawi ambaye nauzungumzia ni uchawi wa ndani ya mwili ambaye ni dakhilia.
Ndio. Wa kuhisi huu.
Sasa huu ni kwenye upande wa hisia. Ikumbuke kwamba kwenye hisia tuzungumzie homoni peke yake. Hapo kwenye upande wa hisia tumesema kuhisi hali ya tofauti ya mwili wako.
Ya mwili wako.
Sawa eh? Hata kizunguzungu. Sawa sawa eh? Pia tunaingiza kati mtu anakuwa na kizunguzungu anapepesuka pepesuka mara kwa mara eh? Lakini pia hisia, hata kutokuhisi njaa, watu huwa wanaona kwamba ni kitu cha kawaida. Lakini kutokuhisi njaa nalo pia ni tatizo, kwa sababu njaa mtu anaumwa vipi njaa? Ni taarifa inatoka tumboni inamaanisha kwamba humu tumboni sasa hivi hakuna kitu, chakula kinatakiwa kije.
Kitu
Kitaalamu mtu chakula kikishaisha tumboni baada ya ile digestive process ikishafanyika, tindikali ya hydrochloric acid inamwagika tumboni kwa ajili ya kumeng'enya chakula kipya.
digestion. Yes.
Utumbo sasa lile joto lake ndio unatoa taarifa kwenye mwili, tumbo linahitaji chakula, wewe unasema nahisi njaa. Hata ukiuliza njaa inaumaje huwezi kuelezea, ama sivyo eh?
Huwezi kujua.
Sasa unakuta mtu anakaa kuta nzima anakuambia mimi nimeshiba. Na hajala kutoka asubuhi mpaka jioni, chakula chake kinameng'enywa kwa masaa mangapi? Masaa 10. Wataalamu wanasema dakika 80 mpaka 120 digestive process inafanyika. Yeye amekaa masaa 6, 7, 10 hajala, anasema njaa hana. Huyu ana tatizo. Lakini tatizo lake linakuja vipi? Haliji hapa kwenye hisia. Tatizo lake linakuja hapa, ule uchawi ukishakuwa ndani ya mwili unakwenda kuharibu usagaji na umeng'enyaji wa chakula. Sasa uchawi huu kwenye kumeng'enya chakula, hapa kuna uchawi wa aina mbili. Kuna huu wa nywele tuliousema, na wenyewe unaweza kuathiri mfumo wa umeng'enyaji wa chakula kwa sababu utazuia kiwango sahihi cha maji kwenye usagaji wa chakula.
Ndio.
Hii ni hisia. Lakini kuna sihru maakulan wa mashruban. Kuna uchawi wa kulishwa na kunyweshwa.
Na kunyweshwa.
Mtu anaweza kulishwa uchawi huu akiwa anaona, akapewa kitu na mtu ambacho kimetegewa uchawi, au anaweza kulishwa akiwa amelala. Sawa je? Akiwa amelala basi ataota anakula. Na kuna wengine waotisha. Yule ambaye haoti asijione kwamba ni mzima. Wakati mwingine amefanyiwa uchawi wa vifungo ambaye nitaueleza mwishoni, kwamba akifungwa anakuwa hata ndoto hakumbuki, haoni vile ambavyo analishwa, ila akiamka tumbo linakuwa lina shida. Sasa akishalishwa ule uchawi unaharibu usagaji wa chakula. Ukiharibu umeng'enyaji wa chakula, tatizo la kwanza ambalo litaenda kupatikana ni kwenye ini, kwa sababu ini wenyewe wanasema ndio organi kubwa katika mwili wa mwanadamu, na miongoni mwa kazi zake ni kuchuja taka. Utekelezaji huu unakuwa ufanyiki vizuri, ataenda kupata ugonjwa ambao katika biolojia unajulikana kama autoimmune disease, ni magonjwa ya kinga ya mwili. Hapa ataumwa malaria, akienda hospitali anaonekana sawa sawa eh? Lakini chanzo chake nini? Uchawi. Sawa eh? Sasa hapa utajijuaje kama wewe ni mambo ya uchawi? Ni pale unapoumwa ukienda ukitibiwa, ukirudi umekaa muda fulani unaumwa tena.
Unaumwa tena.
Unakaa muda fulani unaumwa tena. Unaona kwa nini mtu kuzunguka kimbizana na madawa na vitu gani? Mengine inakuwa hivyo. Sasa ule uchawi ukishakuwa tumboni, ukiathiri tumbo lile la mwili wako, ukiathiri usagaji na umeng'enyaji wa chakula, unaenda kuharibu ule ute ambao uko katika tumbo la mtu. Mwenyezi Mungu ili kutulinda sisi wanadamu na maradhi ya tumbo, na akiwa anajua kabisa akatuwekea tindikali kali katika tumbo inaweza kuchoma kuta za tumbo, ametuwekea mucus ambayo anasema kazi yake ni to protect the mucosa of the cardia, kulinda ule ukuta wa tumbo. Sasa aina hii ya uchawi inaenda kukausha. Ikienda kukausha ile mucus, tindikali itachoma kuta za tumbo. Huyu mtu lazima apate vidonda vya tumbo. Tumeelewa vizuri shehe? Huyu mtu lazima apate vidonda.
Shakupata sasa vya tumbo.
Lakini hii uchawi una sifa nyingine, unakwenda kuamsha viumbe hai katika mwili wako. Sawa sawa eh? Sasa kuna kiumbe hai gani katika tumbo? Katika aina zile mbili za vidonda vya tumbo eh? Kuna aina moja ya vidonda vya tumbo inasababishwa na bakteria ambayo wanamuita H. pylori au Helicobacter pylori. Bakteria huyu wanasayansi wanasema ametengenezwa na ngozi ngumu ya nyuma ambayo inaitwa sialic acid binding. Ni ngumu sana kuharibika. Sasa huu uchawi unahuisha kiumbe hai ndani ya tumbo. Kwa bakteria huyu anaweza kwenda kuhuishwa na ule uchawi, akang'ang'ania kuta ya tumbo, ukaugua miaka 30 mpaka 40 na vidonda vya tumbo. Tumia aina za dawa. Kama hujajua maarifa haya, huwezi kupata nafuu.
Ndio.
Vidonda vya tumbo vinaweza kusababishwa na aina hii ya uchawi. Lakini pia magonjwa ya kinga ya mwili yanaweza kusababishwa na aina hii ya uchawi, mtu akawa anaumwa mara kwa mara. Lakini pressure pia anaweza kusababishwa na pressure, inaweza kusababishwa na shetani wa kijini, Sheikh Shafi, Inaweza kusababishwa na uchawi. Kwa nini? Kwa sababu wanasema wataalamu wa masuala ya tiba haya, mambo ya uchawi, kwamba sehemu ya kwanza ambaye jini anakwenda kukaa ni kwenye moyo.
Mm.
Jini akituma atake anaenda kwenye uzazi, akiwa anaenda lazima akae kwenye moyo. Pale si ndo damu zinasukuma, si ndo damu inapitisha njia, ina njia zake kwenye mwili mzima.
Mm. Ya control nzima pale. Mm.
Anakaa pale ili ajue, je, natakiwa niende kwenye esophageal hapa kwenye koo, au nimetumwa kwenda kwenye nini, kwenye mirija fallopian tube, au nimetumwa kwenda zile siku tatu za mwanzo jini yuko kwenye moyo.
Mm.
Hapa lazima upate tatizo la pressure, iwe ya kupanda au ya kushuka. Na itakuwa ya kupanda endapo kama jini amekuja ni yule wa hali ya joto.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, eh? Ni yule wa hali ya joto, ataifanya damu itayeyuka, viscosity katika mwezi itapungua, itasababisha mapigo ya moyo kwenda very fast. Itakwenda fast. Sasa mtu akienda kupima anaambiwa na high blood pressure. Tumeelewa vizuri?
Shakupata.
Lakini kama huyu jini amekuja na hali ya ubaridi ya kutia ganzi na kukausha, akifika ile damu itakuwa nzito. Ikiwa nzito, mtu lazima apate low blood pressure au ibane mfumo wa upumuaji, anakuwa anapata tabu kwenye kupumua. Mwenyewe anasema nina asthma, akipima hamna au ipo haponi, kumbe sengine ni uchawi. Kwa hiyo ninamaanisha kwamba ukiona unasumbuliwa na maradhi yoyote yale, yao yayo ambayo unayaona hospitali, na kushauri tiba hii ya kuhakikisha unatibia hali hizi ambazo tumesema iwe ni muhimu kwako, ili ikiwa hiyo pressure inasababishwa na uchawi, basi umo uweze kupona.
Mm.
Kwa sababu wewe ni pressure gani na muda mrefu? Mtu mmoja amekuja ananiambia, mimi bwana najiona mzima, ila nikienda kwenye mambo yangu ya msingi ndio nakuwa na pressure. Tena mwingine anasema nikitaka kusafiri, alikuwa anaenda nje, nikienda kupima pale kwenye kupima ili nipewe nafasi na mimi nigongewe ile visa niende, napima maradhi yangu, pressure yangu ikiwa juu sipewi nafasi, sipewi, siruhusiwi. Kwa kila akienda, lakini anajiona mzima. Koshe sihirul amradhi, uchawi wa maradhi huu una mambo mbalimbali, una mambo mengi na hatari nyingi sana ambazo zinaweza zikamsumbua mtu.
Mm.
Tumetaja vidonda vya tumbo vinaweza vikamwathiri mtu, tumetaja mfumo wa upumuaji anaweza akaathirika mtu, tumetaja swala la pressure pia anaweza akaathirika mtu, tumetaja ganzi ambaye ni dalili ya uchawi huu ambaye mtu anaweza akaathirika na ikawa ni ganzi katika mwili wake.
Na mambo yako kuwa mabaya.
Mambo kwa mabaya. Sasa ubaya wa mambo unakuja vipi?
Mm.
Ubaya wa mambo unakuja yule mtu sikafanyiwa uchawi.
Mm.
Uchawi hauingii tu kwenye kichwa, eh? Uchawi huwa unavaa sasa mwili mzima. Ukiingia kwenye kichwa kwa ajili ya maradhi, kwa mtu anakuwa anatembea nao, si nao.
Mm.
Kwa kuwa anatembea nao kila sehemu atakienda jambo lake litaharibika.
Mm.
Sawa shehe?
Mm.
Linaharibika aidha kwa kuzungumza, akisimama dukani mtu huyu auzi.
Ausi.
Akija mtu mwingine anafanya nini?
Anausi.
Anaanza kuuza. Lakini huu uchawi unaweza ukamfanya mtu akawa na aina ya tatu ya chuma ulete. Chuma ulete ziko aina zaidi ya 12.
Mm.
Lakini katika hizo chuma ulete kuna chuma ulete ya minadani, kuna chuma ulete ya madukani, alafu kuna chuma ulete ya mtu mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe anatengeneza mazingira chuma ulete. Vipi? Hii aina ya tatu ya chuma ulete, yaani ni aina ambayo mtu anapoteza pesa yeye mwenyewe katika moja ya mazingira mawili, aidha kumzidishia mtu change au kudondosha au kuzitumia pasipo sababu za msingi.
Mm.
Yaani anasubiri, anakusudia nikipata hii shilingi milioni 1.5 nakwenda kununua uwanja. Akiipata ile pesa anasahau swala la uwanja, anakumbuka matumizi mengine, anafanya mengine. Na kama yuko smart kwenye kukumbuka, Mungu amjalie, maana kuna matatizo, kuna mambo hayalogeki kama Mungu hajataka. Yaani Mungu akitaka kumbukumbu za mtu ziwe smart, mchawi hata afanye nini, zitakuwa vile vile smart. Ndio utakuta mgonjwa lakini kumbukumbu zake bado ziko, ujue Mungu amemlinda kwenye eneo lile. Sasa mtu huyu anakumbuka, natakiwa ninunue uwanja, nifanye kitu gani, basi ule uchawi unamtia maradhi yeye. Kimtia maradhi yeye anaishia kuitumia ile kwenye tiba.
Mm.
Au kama si yeye, uchawi ukishakaa ndani ya mwili kwa muda mrefu, kama ana familia na watoto wanaugua maradhi yale yale,
Ndo pale unapopata milioni 2 alafu unakuta mwanao anatakiwa hospitali milioni 1.5 na unasema nina bahati.
andika hospitali milioni 1.5. Na bahati kupata, sio bahati.
Yaani mwanangu anaumwa tu wakati nina hela mimi.
Umeona? Sio bahati hiyo.
Kumbe wewe umeshafanyiwa kitu kibaya, huo mkosi, kwamba hela yako haikutumia katika matumizi ambayo wewe umeyapanga.
Mkosi, umeshafanyiwa kitu kibaya. Yaani ipotee. Ndio, hiyo ndo chuma na ndo magonjwa ya watu wengi sana. Mtu anakwambia mimi napata hela lakini ukweli kabisa ninapozitumia haijulikani.
Mm.
Ninapozitumia haijulikani.
Haijulikani.
Basi hii ni aina ya uchawi ambaye ni sihrul amradhi, ni uchawi wa maradhi, lakini hauambatani hivi tu, lazima usababishe mikosi katika mwili wa mtu, mambo yake yanakuwa yaende vizuri.
Mm.
Watu wengi wanaongoza kuuma, wafanyakazi ambao wako nje, Omani wapi, Wanaongozwa kwa kuumwa sana. Mimi nadhani katika watu ambao tunafanikiwa kuzungumza nao, wafanyakazi wa Omani na kazi za ndani kwenye nchi za watu hizi, wengi sana ni wagonjwa. Wagonjwa kwa sababu ya uchawi, sihirul amradhi. Nimalizie hapa Sheikh Shafi.
Mm.
Uchawi huu mtu anafanyiwa katika mwili ili mambo yake yaharibike.
Mm.
Kuna ndoto anakuwa anaziota.
Huo uchawi huo.
Uchawi huu semefanyiwa kwenye kichwa, eh?
Mm.
Uchawi huu unakwenda kuzikwa.
Hapo ndio tuwe makini sasa kwenye hizo ndoto sasa.
Yes, sababu makini kwenye hizo ndoto.
Mm.
Uchawi huu mchawi akishachoma ule yale majivu ya ule uchawi, anakwenda kuzika sehemu.
Mm.
Sawa, ili amalize.
Mm.
Sasa anachagua sehemu ya kuzika.
Mm. Mm.
Akienda kuzika makaburini, anawatumia wale majini yote sukanul makabir.
Mm.
Mtu huyo atakuwa anaota ndoto za vifo, ndoto za makaburini, ndoto za watu waliokufa. Ndio vitu vitakavyokuja kwenye ufahamu wake.
Ikiwa ule yale majivu yamekwenda kuzikwa makaburini kwa kunuia kwamba mimi namnuia Sheikh Shafi 1 2 3.
Yameenda kuzikwa makaburini. Makaburini. Kwa kunuia mambo yake yafe.
Kwa hiyo ili kujua kwamba mimi uchawi umenipata, nitakuwa naoteshwa sasa za makaburini, kufa, vifo, kuzika, kufanyaje na
Ndoto zile za makaburi au vifo mara kwa mara. Naam. Au yeye mwenyewe kujihisi anakufa muda wote.
Okay, au mwingine anaota kabisa anazikwa.
Yaani anaota anazikwa. Kwa hiyo kwenye ndoto au kwenye kawaida mtu anakuwa na mashaka na wasiwasi, anahisi kama ni mtu wa ajali, wa matatizo, muda wa kufa muda wote, anakuwa hivi.
Mm. Wajali, sawa. Ipo hiyo, sawa.
Na kama uchawi huu umeenda kuzikwa katika chini ya miti mirefu ile, wanatumika wale majini yaitwa sukanul ashjarul aliya, wakazi wa miti mirefu.
Mm. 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 Ndio.
Mtu huyo ataota ndoto za kupaa, ndoto yuko juu anajirusha chini, anaota mara kaenda Marekani, anambia ah, wewe achana, mimi Marekani nitaenda tu.
Mrefu sana. Allahu Akbar. Mm. Mm. Mm.
Kumbe si Marekani, yuko angani kule juu, ametengenezewa kwenye miti. Wanatumika wale sukanul ashjarul aliya, wanaochukua ule uchawi wanaupaisha juu. Mtu huyu atakuwa anaota ndoto za kupaa au anaota ndoto za kukimbizwa na wanyama wakali sipo porini wanapoishi kwenye miti ile.
Mm. Mm.
Lakini mtu huyu atakuwa na moyo wake unakwenda mbio, unashtuka mara kwa mara, moyo unalipuka mara kwa mara.
Mm.
Uchawi huu ukichukuliwa ukaenda ukazikwa njia panda, wanatumika wale majini tusukano turuqat.
Mm. Mm. Mm.
Mtu huyu mambo yake yote yanakuwa hayaeleweki, yanapinda pinda, hakuna jambo lake litakalokaa sawa hata moja.
Anapinda pinda.
Yaani kila sehemu akisema ndo aanze, anajikuta ndo anamaliza, ndo jambo limeharibika.
Mm. Mm.
Akiingia kazini atagombana pale, kazi yatoki, anahamishwa. Kuna wafanyakazi wako Omani wanahamishwa kazi kwa bosi huyu, kwa bosi huyu, kwa bosi huyu, mwingine yuko hapa katoa kazini hapa kahamishwa huko, mambo yake yatakiwi kusonga mbele, itakuwa yapotee.
Mm. Mm. Mm.
Sasa balaa liko hapa, uchawi ule ukachukuliwa ukapelekwa kijijini.
Mhm.
Kila mtu sana kijijini kwao bwana, ama sivyo eh?
Mm. Mm.
Kila mtu ana kijijini kwao eh?
Mm. Mm.
Uchawi ukachukuliwa ukapelekwa kijijini.
Kijini. Mm.
Aidha aliyekuloga yuko kijijini, ni rahisi kwake, anazika huko huko, anausafirisha kijijini, anakwenda anauzika kijijini. Sasa akiuzika kijijini, pale atakapouzika huyu mhusika ataanza kuota ndoto hizi, ataota ndoto za zamani, mambo ya zamani, yupo kijijini kwao alikozaliwa, walikoishi zamani, au ataota ndoto shule kamaliza chuo anaota ndoto anasoma primary school, anaota ndoto yuko shule ya msingi.
Mm. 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 Primary school.
Yani arudishwe nyuma, arudishwe zamani, mambo yake yarudi zamani.
Anarudi. Mm.
Unajua maisha sisi tunaishi kisasa sasa hivi, kwamba kila mtu anavyoishi sasa hivi anaishi kulingana na mazingira ya sasa, ama sivyo eh?
Mm.
Huwezi kuishi kwa mazingira ya zamani. Vipando vyetu, biashara zetu, mazingira yetu, utafutaji wa riziki ni ya kisasa, sio ya zamani. Sasa unaporudishwa zamani, maana yake huwezi kuishi maisha ya zamani kwa nyakati za sasa. Kwa hiyo ndio mtu anakuwa anaota mambo ya zamani, mambo ya zamani, mambo ya zamani. Sasa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyu anaweza kupatiwa tiba akikutana na mtaalamu wa tiba, msomi ambaye amesoma kwanza anazijua, lakini pia anaweza kutumia dawa ambayo sisi tumeiandaa inaitwa Ibtalu Sihri.
Unayo ibtalu sihiri kwa magonjwa haya sasa.
Ibtalu Sihri kwa magonjwa haya sasa. Na kwa nini nimeamua kuisema hii Ibtalu Sihri?
Mm.
Kwa sababu tumeshaona ni mujarrabati, yani kitu ambacho kimejaribiwa kwa kutumika na watu wengi ambaye na ushahidi upo na wakafanikiwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Hivyo namuhusia na huyu mtazamaji ambayo anatufuatilia akiamini haya maelezo ambayo tumempatia, basi atumie hii Ibtalu Sihiri na Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi.
Hiyo ibtalu sihiri inakwenda kutibia maradhi yote uliyoyataja hapa na zaidi ya haya mengine hujayataja.
Yote haya na zaidi ya haya ambayo nimeyataja na ambayo mengine sijayataja,
Na mm.
ni kwa sababu kwa tunasema inakwenda kutibia maradhi haya, hii inakwenda kuvunja mzizi wa maradhi. Mchawi yule kuna miti anakuwa ameitumia kuchoma.
Mm.
Miongoni mwa miti ni miti ya Haijar pamoja na Faijar. Unajua kwenye kuloga wengi wanatumia miti.
Miti ile namna ya kuitumia ndio kunabadilika. Inaweza kutumika kama tiba na inaweza kutumika kama maradhi. Kwa mfano, mchawi anakwenda kuchuma mbaazi, yuko uchi wa mnyama, yupo kinyume nyume, usiku wa manane anachuma kwa ajili ya kwenda kuloga. Ila sisi kwenye tiba tunakwenda kuuchuma ule mchana kweupe au asubuhi tu, tena uko na udhu na unamuomba Mwenyezi Mungu, unakwenda kuchuma kufanya kuwa nini? Kuwa dawa. Lengo ni nini? Lengo kunapokuwa na negative, tengeneza positive. Sawa eh? Yule ameutumia kwa ajili ya kuloga, sisi tunautumia kwa ajili ya kuvuruga. Kuvuruga ule uchawi, yani kubatilisha ule uchawi amefanya nini? Na ndio maana mchawi akikufanyia uchawi wa kufunga, basi katika tiba wewe fungua. Ni kitu kile kile ile unafanya kinyume. Yes, kafuka, unajua kabisa hapa nimefungwa. Kanuni za tiba zinakwambia unaweza ukatafuta kitambaa ukakifunga, alafu kasoma zile dua zinazotakikana, alafu kwa unafungua fundo moja baada ya jingine, unaashumu ile mchawi kile alichokifunga na chenye kifanya nini?
Unafungua.
Kinafungua. Kwa hiyo hata kwenye dawa kuko hivi, dawa ni zile zile sengine mchawi anazitumia kulogea. Ila sisi watu wa tiba tunazichukua katika mazingira ya kitauhidi zaidi, mazingira ya kisheria zaidi. Kwanza hatuendi uchi kwenye ule mbazi, hatuendi usiku wa manane kwenye ule mbazi, tunakwenda pengine asubuhi labda baada ya alfajiri, alafu tunakwenda tukiwa tumeshasoma dua maalum za kubatilisha uchawi. Tunatia nia saa nyingine, au unakuwa na saumu kabisa, funga kisheria, unauchuma ule mti, unakwenda kuutengeneza, ukiufanyia visomo, unausaga, unatengeneza unga. Na ile miti pamoja haijar pamoja na faijar pia inachanganywa yote kwa pamoja, lakini ni mimea ambayo mchawi anaweza kutumia kwa ajili ya kubadilisha kitu kizuri kikawa kibaya. Hata ile mimea ya haijar pamoja na faijar, hata kule kubadilishwa msukule yule, muda wake utoshi kulizungumzia, anabadilishwa watu wanaozika maiti ambaye ilishazikwa siku nyingine ikafufuliwa ikachukuliwa tena, wanazikwa kidhani wanamzika mtu wao leo hai. Kile kitendo cha kubadilisha sura kunafanywa na ile miti ya haijar pamoja na faijar. Tunatumia majina haya kutamka kwa sababu kuna watu wengine wana roho mbaya hapa, atasema Sheikh afadhali hata umenifundisha bwana.
Sawa, hiyo ibtalu sihiri wewe unaitoa kwa gharama ya shilingi ngapi?
Ibtalu sihiri gharama zake ni zaidi ya shilingi 35,000. Lakini kwa sababu tulikwisha fanya na tukaona watu wengi wana shida, wana haja, tumeweka bei maalumu ambayo kila mtu ataiweza, nayo ni shilingi 20,000 tu.
Dozi ni chupa ngapi?
Dozi ni kwa chupa tatu.
Chupa tatu. Kila chupa 20,000.
Na kila chupa ni shilingi 20,000. Na kwa nini tunasema dozi ni chupa tatu? Dozi ni chupa tatu kwa sababu hii dawa atatumia kula. Sawa sawa eh? Hii dawa atatumia kula kwa maelekezo maalum ambayo tutaweza kumpatia. Akitumia kula hii dawa kwa mara ya kwanza itakwenda kuharibu ule uchawi ambao tumeusema, tumeuzungumzia. Alafu dozi nyingine ya pili itakwenda kushughulika na maradhi ambayo yapo ndani ya mwili yameshasababishwa tayari na uchawi. Na uzuri ni kwamba hii dawa inakuwa ni contain material ya asili kabisa ambayo hata kama ni pressure basi yenyewe pia itakuwa ni dawa ya pressure ya kawaida. Lakini hata kama ni vidonda vya tumbo bado yenyewe pia itakuwa ni dawa ya kawaida ya vidonda vya tumbo.
Ya tu.
Kwa nini tumemix iwe ni vidonda vya tumbo ili vile vidonda vya tumbo vikiwa vya kawaida, vikiwa vya kichawi, vyote vikashughulikiwe na hii dawa. Ibtalu sihiri. Na tumeita ibtalu sihiri kwa maana ibtalu sihiri ni maneno mawili ya Kiarabu, ibtal na sihiri. Ibtal ni kuharibu, kubatilisha. Alafu sihir ni uchawi. Kwa hiyo tunakusudia kuharibu uchawi wa namna yoyote. Na dawa hii ya ibtalu sihiri inaharibu aina 18 za uchawi. Sheikh Shafi, hapa mimi nimezungumzia moja. Aina 18 za uchawi. Kuna uchawi unaitwa sihratun rumia fi albihar, uchawi ule wa kutupiwa katika maji. Mtu anafanya nisimalize.
Usimalize hondo kwa sababu hii ni part 1 ambayo tukubali tuimalizie hapa, lakini bado tunaendelea na aina 18 zile ambayo Ibtalu Sihiri inafanya kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Za uchawi. Hii ni ya kwanza.
Hii ni ya kwanza.
Naam.
Hii ni ya kwanza. Kwa hiyo niwaambie wasikilizaji na wa chaneli yetu hii ya Ustadh Shafii Online TV na watu mbalimbali, huyu anaitwa Dr.
Online TV.
Hudi Hudi, na nadhani tumekula vitu mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa, sijawahi kuvisikia vitu vingine, lakini ndiyo fani aliyokuwa nayo. Anajua Biblia, anajua Qur'ani, anajua tiba, kila mahala yuko sawa vizuri kabisa, na ndio maana nikapata haraka ya kumwalika katika chaneli yangu ili Waislamu marafiki zangu mpate faida. Ametujia na Ibtalu Sihiri kwa dalili ambazo ametuelekeza, Na yeye anasema kwa chupa moja inapatikana kwa 20,000, lakini dozi yake ni chupa tatu. Kwa shilingi ngapi itakuwa?
Itakuwa 60,000.
Itakuwa shilingi 60,000 chupa tatu, unamaliza tatizo lako. Lakini bado hajaishia hapo. Leo ni siku ya kwanza tumemwalika na kipindi chetu kitakuwa ni part 1. Kuna siku tutamwalika tena, nadhani kila baada ya siku tatu tutakuwa tunafanya hivi vipindi, tutakuwa tunamwalika katika studio yetu. Una chochote cha kuambia Waislamu?
Kitu ambacho natamani niwaambie kwanza, usikose dawa ya Ibtalu Sihiri.
Asante.
Dawa ya Ibtalu Sihiri ni katika dawa muhimu, ni hazina moja muhimu. Mimi nimesema achukue chupa tatu, Kila mmoja jitahidi hivyo, lakini watachukua zaidi ya tatu. Na kwa sababu watakaposhuhudia maajabu yake, na uandaji wake kidogo ni mgumu, Sheikh Shafi, Kupata yale material kuyakamilisha mpaka kuandaa kunakuwa ni kugumu sana, na ndio maana inachukua muda mrefu sana mpaka kuja kufanikiwa kuipata dawa.
Ndio.
Kwa mtu anapopata fursa ya kuichukua basi achukue. Namba za simu tutawekea hapo, Namba za simu tutawekea hapo, unapiga simu kama unahitaji.
Kabisa kabisa.
Ukitaka kutumiwa nje utatumiwa, hapa Tanzania sehemu yoyote pia unaweza ukatumiwa. Unaweza mwenyewe kuja hapa katika ofisi hizi za Ustadh Shafii Online TV, unakuja unachukua.
Ukapata.
Namba za simu ziko hapo, hakikisha ni dawa muhimu sana sana. Ila namshauri kitu kimoja, kabla hajachukua dawa huyo ambaye anataka, akipiga simu aeleze tatizo yake. Akishaeleza atashauriwa akatumie vipi, ama sivyo Kwa sababu matumizi yanatofautiana kulingana na aina ya magonjwa ya mtu.
Ndio.
Atashauriwa akatumie vipi, na ataambiwa je, zitamtosheleza hizo dozi tatu. Kuna watu wengine Shafi, nimalizie hapa shehe wangu, wametumia dawa hawajapona. Dawa inatangazwa kwa ukubwa, lakini wametumia hawajapona. Tatizo kubwa liko hapa. Dawa nyingi zinazotengenezwa zinatengenezwa kwenda kutibu maradhi ya kichawi, sio kwenda kuharibu mizizi ya uchawi. Kwa mtu anatibiwa ile maradhi ya kichawi, anaishia kupata nafuu siku mbili, Siku ya tatu ya nne maradhi yanarudi tena. Ile mizizi ya uchawi inakuwa ipo vile vile. Ibtalu sihiri lengo lake la kwanza ni kuharibu mashina ya uchawi. Yakiharibika mashina ya uchawi, basi anajitibia mtu anakaa sawa. Lakini asipoharibu mashine ya uchawi, Sheikh Shafi atakuwa akitibia tumbo lake la msumbua, katumia dawa siku mbili, tatizo limerudia tena. Kwa nini? Kaondosha ule uchafu. Ni sawa sana chemchemi ya maji. Mtu kaenda kachota yale maji alafu kaondoka. Kesho akirudi anafanya nini? Atakuta maji yamejaa tena.
Anakuta hapo.
Si ndivyo? Kumbe alitakiwa azibe kabisa lile bomba, azibe kabisa ile sehemu. Ndio kazi ya ibtalu sihiri.
Asante, usiache kusubscribe channel yetu hapo Ustadh Shafii Online TV uendelee kupata vitu vizuri zaidi. Leo tupo na Dr. Hudi Hudi, kijana aliyetoka katika mishipa ya wasiokuwa Waislamu, lakini wallahi amesoma dini, sio katika watu ambao wamekuja kujipweteka. Amesoma dini na nimefanya naye kazi kubwa sana za midaharo mbalimbali, nimefanya naye kazi kubwa sana za kutangaza dini, lakini sasa hivi yeye amepiga hatua kwa kusomea udaktari kabisa aliyotufundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo naomba tusiache kusubscribe hapo. Wale wapenzi wetu wa TikTok, sasa hivi tunakaribisha maswali mawili matatu, lete hapa. Ilete hapa Sheikh.